Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaamini unaendelea vizuri kabisa na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya Alhamisi, Thursday, eh?
Mm,
Yes, it is Thursday. Na tunaamini unaendelea vyema kabisa na Mungu. Unaendelea vizuri na mfungo. Mungu anaendelea kukutunza. Tunaendelea kukukumbusha kwamba tunafunga kwa siku 30, masaa 12. Kwa hiyo jitahidi kabisa usiweze kuchepuka. Jitahidi usiweze kuchepuka. Ni mfungo mwepesi kabisa huwa masaa 12. Yani kuna vitu lazima tu ujifunze kwenye maisha yako kujilazimisha. Kuna mambo lazima ujifunze kwenye maisha yako kujilazimisha. Na sisi hizi siku 30 we have to force ourselves.
Mm.
Unajua Mungu anatusaidia, lakini na sisi lazima tuweke bidii zetu. Ndio maana hata kwenye maombi Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bidii ya mtu nayo inasaidia kwenye jambo lolote, kwa sababu bidii ni swala tu la yani ni kuweka juhudi kwenye jambo. Unalifanya lile jambo bila kujionea huruma. Unaondoa huruma. Mtu mmoja alisema business is not about mess. Yani sio kuhurumiwa, biashara haihusiani na mess kabisa. If you want to die in business, bring mess there. Sasa sisi kwenye taifa letu la Tanzania tunapenda huruma kwenye kila kitu. Kwa hiyo mtu hadi kwenye masuala ya kufunga anajihurumia. Yaani, jamani napitia sijui nini, oh sijui na shida gani. Yaani inaweza mtu akapitia matatizo, changamoto tu za hapa na pale, yani ameamka labda leo ajisikii, out of mood, tayari anaona kama ni moja ya njia moja, yani ni njia moja wapo ya kumfanya asifunge. Kujitirisha tirisha huruma ndio kitu tunakipenda kwenye taifa letu la Tanzania, ambayo inatuharibia taifa, by the way, inashusha status ya taifa. Maisha yetu kwenye taifa ndio yanayoshusha status. Tunaonekana tu ni watu fulani, yani omba omba, sijui nini, yani hivyo, yani kujihurumisha nini. Hatutamani kujitegemea, hatutamani kufanya vitu sisi wenyewe. Sasa hichi kitu kinaenda mpaka kwenye mambo ya kimungu. Biblia inakwambia kabisa kuna vitu haviwezi kutokea pasipo kufunga na kuomba, lakini mtu bado hataki kuelewa. Anaona kama Mungu anatania. Yani kama vile wewe Mungu, mimi ndo mwalimu wako. Haleluya.
Amen.
Kwa dakika hizi chache, hebu pata nafasi ya kushare na watu wawili watatu. Wakumbushe waliolala, washtue marafiki zako waliosinzia, waambie muda umewadia wa kuweza kuingia kwenye maombi yetu ya kufunga na kufungua mwaka. The hallelujah. Maombi mazuri kabisa, maombi mema kabisa ambayo tayari yamekwisha kuanza kuleta matokeo mazuri. Biblia inasema Mungu wetu hakawii. Oh, kuna watu ambao tayari kuna shuhuda ambazo watu wanaendelea kutuma. Kama uko kwenye group au kwenye WhatsApp channel, kama uko kwenye WhatsApp channel ya Anointed Room, unapitwa na vitu vingi, shuhuda nyingi sana tunatuma kule. Kuna vitu vingine ambavyo hatuviposti sehemu mbalimbali, tunaviposti kule. Kwa kama uko kwenye WhatsApp channel, get yourself there. Jitahidi kuweza ku follow WhatsApp channel ya Anointed Room. Lakini pia unaweza kushare channel hii na watu wengine ili watu waweze kufikiwa na kuona vile ambavyo Mungu anafanya. Unaweza kuchukua link ya WhatsApp au hiyo QR code ukaituma hata kwenye status na kuambia watu waweze kufollow channel yetu na jinsi ambavyo kuna vitu ambavyo Mungu anafanya. Lakini hata maombi haya tunayoendelea nayo ya sasa hivi yanatumwa kule. Maombi haya ya kufunga na kufungua mwaka Yanatumwa huko. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza mbona watumishi hatuoni maombi sijui nini. Kwa hiyo maombi yanatumwa kule. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi uweze kufollow WhatsApp channel, usiwe mvivu wa kufollow channel. Channel yani ni kitu ambacho you cannot count it as kama group sijui nini. Yani iko tu peke yake peke yake huko. Alafu uonekane. Hamna mtu anayekuona. Sio kama kwenye magrupu kule. Kwenye channel uonekane, hamna anayekuona huko. Hatuonani yani, si ndio? Kwa hiyo it's good. Kwa sababu kuna watu wengine hawapendi kuonekana. Na watu wengine status zao zinawazuia kuonekana kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wametengeneza kitu kizuri ambacho kinaweza kuwasaidia hata wale ambao hawaonekani. So ni vizuri ukaweza kufollow WhatsApp channel ya Anointed Room kwa ajili ya kuweza kufuatilia baadhi ya vitu mbalimbali. Share link hii ya YouTube ambayo tunafanya maombi yetu haya, na leo ni siku yetu ya 4. Siku zinazidi kwenda mbele, siku zinazidi kusonga mbele. Kwa hiyo usije ukaishia njiani na kukata tamaa. Wale watu ambao wamekuwaga mara nyingi wanaishia njiani, jitahidi uweze kumaliza maombi ya mapigo 10. Kuna wengi wamekuja kusema yani mimi maombi mengi ya kwenu huwa naishiaga njiani, lakini nashangaa kwenye mfungo wa mapigo 10 sijaweza kuishia njiani, nimeweza kumaliza mpaka mwisho. Kwa hiyo jitahidi na haya maombi ya siku 30, usiishie njiani, uweze kumaliza mpaka mwisho. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anakuandalia kwa mwaka 2026, lakini pia kuna mambo mazuri ambayo Mungu anataka kumaliza na wewe kwa mwaka 2025. Na wale ambao tumekuwa kwenye maombi ya mapigo 10, unaona jinsi Mungu alivyotutenga na kutuweka Gosheni, sehemu ya mapumziko au sehemu yenye raha. Yaani wakati wengine nchi ya Misri inapita kwenye miheka heka, strong darkness hivi, mara nzige, mara nini, mara wazaliwa wa kwanza wanapigwa na nini, lakini taifa la Israeli likawekwa mahali ambapo hayo yote alikuyakumba. Kwa hiyo na sisi Mungu ametutenga kwa staili hiyo. Kwa siku zile 10 tulizokuwa kwenye maombi, Mungu akatutenga kwa staili hiyo. Kwa hiyo na sasa hivi hizi siku 30 Mungu analo jambo kubwa kwenye maisha yetu kwa ajili ya mwaka huu tunaomaliza, lakini na kwa ajili ya mwaka unaoingia 2026. Amen.
Amen.
Yes. Usiache kumwomba Mungu. Na huruma za Mungu tu na rehema zake anaendelea kututunza mpaka leo. Ni huruma zake na rehema zake kwamba hatuangamii, tunaendelea kuwa hai pamoja na makando kando yote, pamoja na changamoto zote kwenye maisha ambazo zinatokea. Haijalishi umekula, umepata, umekosa au kwa vyovyote vile, lakini Mungu hajawahi kutuacha. Hajawahi kutuacha. Nataka dakika hizi chache tukamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ili tuone Mungu anasema nini kwa siku ya leo tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru, tunasema asante kwa wema wako. Tunalitukuza jina lako, Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Tunakuomba Mfalme wa amani, toba na rehema sehemu yoyote ile ambayo utukufu wako umepungua kwa kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine. Yale ambayo tumefanya kinyume na mapenzi yako na yakaleta unajisi na yakaribu, tunaomba toba na rehema, Mfalme wa amani. Tunaachilia damu yako ya utakaso itusafishe, itutakase, ituoshe miili yetu, roho zetu, nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu ipite kila eneo ambalo tuko, kwenye anga, kwenye ardhi, hali ya hewa. Tunatakasa kila sehemu kwa damu ya Yesu Kristo. Fungua fikra zetu na akili zetu, Mfalme wa amani. Tuko tayari na tuna uhakika kabisa uko pamoja nasi mahali hapa, na tuko tayari kusikia kutoka kwako, na ukatuhudumia Mfalme wa amani, hata katikati ya neno na maombi yetu Bwana, tukapate kufunguka zaidi na kupokea yale ambayo umetuandalia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme wa amani, tumeomba tukiamini. Amen.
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 Amin. Leo tuko katika siku yetu ya 4 ya maombi yetu haya ya kufunga na kufungua mwaka.
Na katika siku hii ya nne, siku tatu hizi zinazokuja, siku ya 4, ya 5 na ya 6, tutaomba kwa ajili ya mwaka huu wa 2025. Na tutaomba katika vipengele vitatu ambayo kila siku tutaomba, kila siku yake tutaombea kitu chake ambacho tutakuwa tunawaelezea. Kuna shida? Yes, tutakuwa tunawaelezea. Kwa hiyo siku ya leo tarehe 4 tutaomba. Yaani hapa sasa tunaomba kwa ajili ya mwaka 2025 kabla ya kuingia sasa kukamata mwaka 2026. Yes, kwa hizi siku tatu zitakuwa maalum sana kuomba kwa ajili ya mwaka huu wa 2025, na kuna vitu vya muhimu sana ambavyo tunaenda kuombea kwa mwaka huu ulioko sasa hivi. Jambo la kwanza ambalo tutaliombea leo, tutaomba shukrani. Tutaomba maombi ya shukrani kama ambavyo tumekuwa tunawaambia kila siku mara kwa mara. Mara kwa mara huwa tunawaambia namna ambavyo maombi ya shukrani ni maombi ya muhimu sana mbele za Mungu. Mungu anapenda sana shukrani. Kama ambavyo mwanadamu anapenda kushukuriwa, na mtu kimfanyia jambo asipokushukuru moyo wako unashuka. Basi kwa Mungu ni zaidi. Anapenda sana to recognize, tujue mambo ambayo anatutendea hata kama ni madogo, hata kama ni madogo, hata kama unaona ni madogo kiasi gani. Mungu anataka tuwe na grateful heart ya kumshukuru yeye. Hasa mwaka huu tumeona vile ambavyo ulikuwa na heka heka nyingi, mpaka saa hizi bado haujawa vizuri. Yani ni mwaka ambao umekuwa na mambo mengi sana, hasa huku mwishoni. Kuna watu wengi wamepoteza maisha, wengine wamepoteza viungo, wengine wamepoteza ndugu, wengine wamepoteza vitu, yani ni mwaka ambao umekuwa na heka heka. Lakini here we are. Tuko hapa tunapumua na tuna uwezo wa kuomba na tuna uwezo wa kumwambia Mungu asante. Kwa ni muhimu sana, lakini kuanzia mwaka umeanza Januari mpaka sasa hivi Disemba. Tumefika Disemba na tumebakiza siku chache kwenda kuingia mwaka mwingine. Unapoingia mwaka mwingine ni lango hilo. Maana unafunga ile lango la sasa hivi unaingia lango lingine. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani against all odds yote, hata kama unaona kabisa kuna siku ulilala na njaa, lakini saizi uko unaishi. Uko hata hapa saizi unasikiliza maombi. Una uwezo wa kuomba. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa siku hii ya leo tutaidedicate kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu, na maombi yasiishie hapa tu. Yaani siku yako ya leo yote tafuta nyimbo za shukrani, kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Kumbuka Mungu vitu alivyokufanyia, hata kama unaona ni vidogo sana. Watoto wako wamefunga shule, wamerudi nyumbani, wamepata ada, mwaka umeisha, umemaliza kulipa ada. Kwa wale ambao wanasoma shule za kawaida ambazo mwaka wao unaisha sasa hivi. Lakini kuna wale ambao wanasoma international school, tunajua hata half umefika, hata nusu ya mwaka sasa hizi watoto wako labda wamerudi nyumbani tayari, au they are about to, karibia wanafunga kurudi nyumbani. Ni Mungu, ni Mungu, hawajakosa ada. Inawezekana ulichelewa kulipa ada, lakini mwisho wa siku uliweza kulipa ada. Pale nyumbani watu wanakula, kuna ulinzi wa Mungu, hamna jambo baya limetokea. Tunamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu. Mpaka sasa hivi mwezi wa 12 huu bado uko hai na unaishi. Haijalishi umepoteza vitu, hata kama umepoteza vitu, umepoteza mali, umepoteza chochote kile, lakini bado Mungu yeye ni Mungu. We have to thank him. Kwa siku ya leo hakikisha unakuwa na moyo wa shukrani. Hakikisha unakuwa na moyo wa shukrani mbele za Bwana. Yaani siku tunapotoka hapa, wewe uko bafuni, mwambie Mungu nakushukuru hata kwa ajili ya maji, hata kwa ajili ya, mshukuru tu. Yaani moyo wako leo kuwa tuna shukrani, yani kuwa makini kuangalia vitu hata vidogo vidogo. Umepanda gari lako unaenda kazini, mshukuru Mungu. Mungu asante hata kwa mafuta ya gari ulionipa mwaka mzima huu. Umenipa mafuta ya gari. Usione kama ni jambo la kawaida, usione kwamba eti una deserve. Wewe shuka tumwambie Mungu ninajua ni wewe. Asante hata kwa ajili ya gari. Asante hata kwa ajili ya gari. Hata kama unapanda mwendo kasi, mwambie Mungu asante hata kwa ajili ya neema hii ya kuweza kupanda mwendo kasi. Najua kuna wengine hata nauli hawana, inawezekana wanataka kwenda mahali hawawezi. Asante. Yaani tafuta sababu ya kumshukuru Mungu, na sababu ziko nyingi mno za kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante hata kwa ajili ya hatua hii ninayopiga hapa saizi, natembea kwa mguu, lakini ninakushukuru natembea kwa miguu yangu miwili. Asante, ninaona.
Yaani sababu za kumshukuru Mungu ziko nyingi sana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya biashara, mshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya ndugu zako. Mshukuru Mungu. Siku ya leo tunaenda kumshukuru Mungu. Na ndio maana Mungu alisema huu ni mwezi wa shukrani. Yaani kwamba tusiishie tu hapa leo. Na ndio maana kuna ibada ya shukrani tarehe 20 na 21 pale Dar es Salaam. Yes, kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mungu anapenda shukrani. Kwa siku ya leo tutaenda kuomba kwa ajili ya shukrani na mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia, na zaidi ya yote uhai. Mungu ametureserve. Kwamba sio unapumua leo kwa sababu eti unaishi kwenye mtaa fulani hivi, yani mtaa wa kishua ambao watu waovu hawawezi kufika, au nyumba yako imezungushwa na ukuta mrefu. Sio unaishi kwa sababu hiyo, au sio unaishi kwa sababu ya title fulani uliokuwa nayo au aina ya kazi uliokuwa nayo. Hapana, unaishi tu kwa sababu Mungu ameamua uishi. Ni kwa neema zake tu kwamba unaishi, wala sio kwa sababu ya yule mlinzi pale getini, wala sio kwa sababu ya ile electric fence ambayo iko pale juu, sio kwa sababu ya lile geti kubwa ulilokuwa nalo pale. Yaani unaishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Unaishi kwa ajili ya neema ya Mungu tu, kwa sababu unajua kabisa kuna watu wamekufa na walikuwa majumbani mwao. Yes. Kwa hiyo wewe ni nani? Sio kwa sababu hizo ambazo nimezitaja hapo. Kwa hiyo tafuta namna ya kumshukuru Mungu ndani mwako kwa kumaanisha. Yaani sio tu unamshukuru Mungu kwa sababu tumesema unamshukuru Mungu, lakini moyo, ndio maana tunasema grateful heart. Yaani jitafute kwenye kumshukuru Mungu, yaani kuwa na moyo wa shukrani. Always. Always. Yaani kama kuna maombi ambayo unatakiwa uyaombe kila mara, hili ni mojawapo, maombi ya kushukuru. Kuwa na grateful heart, moyo wa shukrani mbele za Mungu kwa mambo ambayo anakufanyia. Yaani umeamka tu, ulikuwa umelala umeamka. Jambo la kwanza mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kukuamsha, kwa sababu sio wewe wala sio nguvu zako. Na ndio maana mara kwa mara tunakwambia, wakati tunaomba kwenye Early Grabbers tunasema kwa kweli tumejikuta tu tumeamka. Unafikiri ni nguvu zako? Sio nguvu zako, umejikuta tu umeamka, wala sio alamu iliyokuamsha. Kwa sababu kuna wengine waliseti alarm vizuri kabisa na zikawaamsha, lakini ndio walikuwa wameshaondoka. Walikuwa wameshaondoka. Kwa hiyo ni jambo jema sana la kumshukuru Mungu sana kutoka ndani ya moyo wako. Yes, tutapita kwenye maandiko, tutakwambia maandiko ya kuomba hapo. Lakini pia inawezekana kabisa mwaka huu ulikuwa umejipangia malengo fulani hivi uyafikie kwenye biashara yako, ukaweka mikakati vizuri kabisa, ukajua kabisa mpaka huu mwaka unaisha mimi nitakuwa sehemu fulani, lakini haijawa. Au inawezekana kuna malengo tu mengine ambayo ulijiwekea mwenyewe, labda kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, au sehemu nyingine yoyote ile, ulikuwa na malengo yako ambayo umejiwekea, New Year resolutions, zile ambazo watu wengi wanajua kama New Year resolution, mipango mbalimbali ya mwaka, na mpaka saa hizi unaenda kufunga huu mwezi wa mwisho haujafanikisha. Mshukuru Mungu. Yaani usiwe na hasira mbele za Mungu. Inawezekana ulitoa sadaka juu ya hilo jambo, inawezekana uliomba, lakini mshukuru Mungu. Neno linasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Inawezekana kabisa Mungu angekupa hicho kitu au kingeenda kama vile ambavyo unataka, saa hizi ungekuwa umeshakipoteza. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tuwe na mioyo ya shukrani hata kwa mambo ambayo tunayaona kwa namna ya kawaida kwamba mbona hili jambo ni baya, mbona hili jambo halijaenda kama mimi ninavyotaka. Tumuelewe tu Mungu, tumjue Mungu, tusitoke uweponi mwake ili tuweze kumpata yeye, yeye aweze kutuelekeza namna za kuenenda na aweze kutupa amani. Kwa sababu kuna mambo mengine tunayataka kwa ajili ya tamaa zetu au sio mpango wa Mungu. Kwa Mungu anapoamua kukuzuia, basi wewe ni mshukuru tu, mshukuru. Kuna mwingine mahusiano yako yamekatika. Inawezekana una hasira na Mungu, mahusiano yako yameisha ghafla. Mahusiano ambayo ulikuwa unaona mbona haya yanaelekea kabisa kwenye ndoa, mbona mahusiano ni mazuri haya yanatupeleka pazuri, alafu ghafla mambo yamebadilika, mahusiano yamekufa. Na huko saizi inawezekana una hasira, haumuelewi Mungu. Muelewe tu Mungu, mwambie Mungu asante hata kwa hili. Asante kwa sababu hujui ni kitu gani amekuepushia. Yaani usio mwepesi sana kuwa na hasira na Mungu. Ndio maana tumekuambia hakikisha unakaa vizuri na Mungu ili uweze kujua ni kitu gani kimetokea. Yaani behind this, what is behind this? Kuna jambo gani hapa? Ndio mambo huwa tunawashauri watu. Yaani usio mwepesi kuchukua Kuchukua hatua au kuanza kumkasirikia Mungu, jua hapa nyuma ya hichi kitu kuna kitu gani? Yani jambo hili kiroho limekaaje? Yani kuna nini hapa? Mungu anazungumza na mimi kitu gani juu ya jambo hili? Kwa ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Nataka tusome maandiko. Mtumishi utusaidie. Tutasoma haya maandiko. Hii ni historia ya wale wakoma 10. Wale wakoma 10. Najua ni historia ambayo wengi mnaifahamu, lakini tutaisoma hapa. Najua kuna mmoja au wawili wanaweza wasiifahamu. Luka 17:11 mpaka 19.
11 mpaka 19. Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19. Unasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu,
Yesu huyo, Yesu na wanafunzi wake.
alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je,
Je, nini naendelea? Twende.
hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Okay. Mnaona sasa vile ambavyo kumbe Yesu wakati anawaambia wale nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, alikuwa anategemea kabisa hawa watapona na watarudi kunishukuru. Ndicho kitu anachotaka. Kitu alichokuwa anataka ndicho hicho, lakini angalia kitu kilichotokea. Hapo mwanzo anasema alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Samaria na Galilaya. Kumbuka Galilaya, mnajua Galilaya ni wapi? Galilaya. Nani anajua Galilaya ni wapi? Galilaya ni yani tukiconnect na Yesu. Galilaya ina historia gani na Yesu? Mtu atuambie hapo.
The Bible.
Humo humo tunaingiza na Dive the Bible. Jamani, tusome Biblia, tusome Biblia. Ili swali wanaulizwaga wale watu wa nani wa Sunday school. Galilaya ina historia gani na Yesu? Andikeni jamani, andika haraka haraka twende. He, mbona muandike? Au umeenda kwa chati sasa GPT?
Chati mwenyewe saa nyingine anadanganyaga.
Jamani, sitaki kuamini kama hampo. Mtu anasema safari alitembea juu ya maji. Yaani tunajua Yesu alizaliwa wapi? Pale Galilaya. Yani Yesu, yani kuna historia gani na Yesu? Okay, sawa, anaweza akawa ametembea juu ya maji. Yesu alipa haya yote haya. Lakini nataka kujua Yesu alizaliwa Bethlehem, lakini alikulia Galilaya. Ile Nazareti ilikuwa ni Galilaya. Kwa hiyo ni hometown, ni hometown. Unaweza kusema ni hometown. Yaani kama vile mimi Arusha na mtumishi Geita, ni sehemu ambayo watu wa Geita wanamjua mtumishi akienda, mimi nikienda Arusha nakutana na watu pale, ni hometown. Ingawa sijazaliwa Arusha, lakini nimekaa muda mrefu Arusha. Kwa hiyo nikipita huko watu wananijua, wananichukulia kawaida, nimefanya nao kazi, wengine unakutana nao huko kwenye vijiwe wapi wapi. Yes, kwa hiyo ni hometown. Kwa hapa kuna kitu ambacho tunataka tukipate. Hapa anasema alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Maana katikati ya na hometown yake na Samaria, tunajua wa Samaria walikuwa ni kama wageni, hawachangamani na Wayahudi. Kwa hiyo ni kama wageni. Kwa hiyo alikuwa anapita pale katikati. Alipopita katikati akakutana nao wakoma 10. Akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ukisoma Agano la Kale utajua kwamba kuna mstari, nafikiri mambo ya Walawi au Kumbukumbu la Torati, nafikiri mambo ya Walawi, kwamba zamani watu wakiwa wakoma walikuwa wanatakiwa, unajua ukoma, si unajua ukoma, vidole vinaweza vikawa sijui vimeliwa huku, ule ugonjwa wa ukoma wa ngozi, au miguu inaenda kama inaliwa inakatika inakuwa hivi. Kwa hiyo zamani watu wakiwa na ukoma kule kwenye mambo ya Walawi walikuwa wanatakiwa kama anaona amepona aende kwa kuhani. Mstari upo kabisa huo. Kama mtu anaweza kuupata kwa haraka anaweza kauweka wina Okemedi. Wanatakiwa waende kwa makuhani wajionyeshe, makuhani wawakague kwa sababu wanakuwa wametengwa. Mtu akiwa na ukoma ametengwa. Ndio maana hao unaona uko pamoja, alafu hapa anasema walikuwa mbali, wakasimama mbali, maana yake hawatakiwi kuchangamana na watu wasije wakawaambukiza ugonjwa. Kwa hiyo ilikuwa zamani wanatakiwa waende kwa makuhani wawakague wakiwa wameona wamepona, alafu wa makuhani ndio wa release kwenda kwenye nyumba zao, kwenye familia zao. Sasa hapa Yesu maana yake alikuwa anawaambia haya, nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Maana yake si wao wameomba uponyaji? Bado hawajaponywa, lakini Yesu anawaambia sasa ni imani hapa, nendeni mkajionyeshe kwamba mtapona huko njiani. Wakati wanatoka pale walikuwa hawajapona bado, walikuwa na ukoma. Lakini hapa neno anasema ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa wakienda, yani as they went, wakati wanapiga hatua kwenda, kumbuka wametoka pale bado wana ukoma wao, walitakasika. Kutakasika maana yake ndo kupona. Kwa wakati wanaenda, kila hatua wanayopiga wanaona, mbona kama kidole changu kinakaa sawa? Hey, mbona kama ngozi yangu ilikuwa imeharibika inakaa sawa? Wakati wanaenda, maana yake ni hatua kwa hatua. Hili ni somo pia kwenye namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Inawezekana Mungu anakupeleka kwenye hicho unachokumuomba hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ambazo hizi hatua ndogo ndogo hizi zote inabidi tuanze kumshukuru Mungu. Mungu inawezekana alikuahidi mambo makubwa huko mbele, lakini hauyaoni wewe kwa sababu unategemea atakuja kwa haraka, abruptly, yani kufumba na kufumbua tayari limeshatokea duka lile ambalo Mungu amekuonyesha kubwa sana, au ule umati wa watu, congregation kubwa, au lile kanisa kubwa, lakini Mungu anaenda na wewe hatua kwa hatua. Anasema ikawa alipokuwa akienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, sasa huyu mmoja huyu wakati anaenda akawa anagundua kwamba mbona ni kama nimepona. Kabla hajafika kwa makuhani, anasema alirudi. Alishaona kwamba kumbe nimepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Kuna namna hapa, yani kuna namna neno limezungumza hapa makusudi kabisa. Alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hapa kuonekana sio? Hapa kama neno langu limeziba hapa. Hapa kuonekana eh?
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu?
Hawakuonekana eh? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? What does it mean? Kwamba wale 9 inawezekana wote walikuwa wa Galilaya, alafu huyu mmoja alikuwa Msamaria. Ndio maana amesema mgeni huyu. Maanake wale 9 wote hawajarudi ambao walikuwa wa Galilaya. Sasa kwa nini hawajarudi? Kitu ambacho tunaweza kukipata katika ufunuo hapa, kwa sababu ya mazoea. Mtumishi Beatrice tumekuwa naye Geita, tumesoma naye. Mtumishi Kole, huyo tumekuwa naye, tumefanya nini? Kwa hiyo I deserve. Unajua kuna watu ambao wanaona Mtumishi Kole ni rafiki yao, kwa hiyo they deserve, yani kama vile yani ni lazima, yani mimi si ni rafiki yake au nimekuwa naye. Kwa hiyo I deserve, ile entitlement inaitwa kwamba I deserve. Kwa hiyo walikuwa wale wa Galilaya walikuwa wanaona kama vile huyu Yesu sisi kabisa amekuwa na sisi, ni ile ni hometown yake, lazima atupe vipaumbele, lazima atuponye. Kwa hiyo we deserve it. Ni sawasawa na vile ambavyo watu wengi wanamuona Mungu hivyo hivyo. Kwamba God I deserve. Yaani unaona kama vile I deserve kupata chakula, I deserve kuwa na kazi nzuri, I deserve kuwa na ndoa nzuri. Yaani unajihesabia haki kwamba mimi I deserve. Ndio sasa na hawa wa Galilaya 9. Hawa sana sana kilichowaponza ni kwamba walikuwa wanaona inawezekana wengine walicheza na Yesu madangi, inawezekana walicheza na Yesu walikuwa wanajua kabisa huyu tunamjua. Unajua madangi
Ni dama.
sio dama. Madangi hilo, mimi nimezaliwa Mtwara. Kule Mtwara wanaitwa madange. Madange, mbona anaanza kusahau. Ule mchezo wa kupika pika ule, unachukua unaweka moto wa bandia au saa nyingine unaenda kuiba mkaa jikoni, unatengeneza kanani pale, unaweka na kopo ndio linakuwa sufuria, alafu unatafuta tafuta ni unapika pika.
Baba na mama kujipitisha.
Au kimama mama na kibaba baba. Yes, unajua kwa sababu nimecheza naye, yani kwa hiyo unaona kama na ndio maana watu wengi sana ambao ni marafiki wa karibu wa watumishi au ndugu wa watumishi waga wapokeagi. Hawapokei kwa sababu ya mazoea. Kwa hiyo hata kushukuru anaona kama vile ipo, kwa nini nishukuru? I deserve it. Mimi ni ndugu wa mtumishi. Mimi ni rafiki, nimesoma naye mtumishi, namjua in a personal level. Ninamjua, tulikuwa darasa moja, tena nilikuwa nampita darasani. Ninajua kabisa alikuwa anakuwa level hii, nilikuwa namfundisha darasani. Kwa hiyo I deserve it. Labda alipe fadhila kwa vile ambavyo nimefanya kwake. Kwa hiyo unajikuta unashindwa kutoa shukrani kwa sababu ya mazoea. Sasa ndo tunajikuta na Mungu naye tunamfanyia hivyo hivyo. God, I deserve. Nimeenda tena unaweza kumhesabia Mungu. Mungu, yatima wako mwaka jana nilipeleka gunia moja la mchele. Kanisani huwa naenda kila Jumapili. Nikienda nafanya usafi au nikienda natoa na fungu la 10, natoa sadaka. Unajihesabia haki, unaona kama vile hivi vitu vyote nilivyofanya, God, I deserve this kind of marriage, I deserve this kind of job, I deserve nipate chakula. Unaona kama vile unastahili kwa sababu kuna vitu fulani umefanya. Mungu, angalia niliwanunulia watumishi wako gari, angalia nilifanya hiki, so I deserve this. Kwa hiyo unajihesabia haki, unaona kama vile hiki ni cha kwangu. Yaani hata kama Mungu akikupa hauoni sababu ya kwenda kumshukuru Mungu. Lakini Mungu anataka shukrani. Yesu aliuliza, alidemand, wale 9 wameenda wapi? Maanake nini? I expected them to be back. Nategemea wangekuja wanishukuru. Where are they? Kwa nini hawajaja kushukuru? Yes, that's it. Mazoea. Lakini tuwe na mioyo ya shukrani. Na wengi sana ambao wanashindwa hata kumshukuru Mungu, hata kwa namna ya kawaida huwa neno shukrani au grateful heart kwao ni kazi sana. Yaani mtu anaweza akakufanyia kitu ukaona kama vile una deserve. Yaani hata kwa namna ya kawaida, sijazungumza kwa habari ya Mungu. Mtu, yaani mume wako amekufanyia hiki, lakini tu moyo wako unakuwaga tu ni moyo ambao hauna shukrani. Au kuna rafiki yako amekufanyia jambo gani, unakuwa tu mtu sio wa shukrani. Hii inapelekea hata kwa Mungu unakosa shukrani, kwa sababu unakuwa sio mtu wa shukrani hata kwa watu. Unaona kama vile I deserve chochote kile watu wanachokufanyia. Kuwa na moyo wa shukrani. Kuwa na moyo wa shukrani. Neno asante liwepo sana kwenye kinywa chako, lakini usiishie tu kusema asante. You have to have grateful heart, moyo wa shukrani. Shukuru kwa mambo watu wanayokufanyia, hata kama unaona ni madogo kiasi gani. Sio kwamba unastahili. Sio kwamba unastahili hivyo vitu. Lakini kuwa mtu wa shukrani, mshukuru mume wako hata kama unaona mbona vitu anavyoviletea vifanani kabisa na wengine wanavyopewa. Huyu mwenzangu mbona alipewa kwenye birthday yake, alipewa zawadi ya gari. Mimi naletewa sio kitu gani? Kitu gani mnaletewaga sio vitu gani? Hautaki, unatamani mume wako akuletee sio zawadi gani? That is ungrateful heart, moyo ambao hauna shukrani. Lakini ametoa kila alichotoa, jamani, sio kwamba una deserve. Chochote alichokuletea, yani hata kama atakuletea kitu kidogo sana, jitahidi kuwa na moyo wa shukrani. Na ukiwa na moyo wa shukrani kwa namna hiyo, utajikuta hata Mungu kwake unamshukuru kwa hata kwa mambo madogo anayokufanyia. Amen. Yes. Kwa hiyo siku ya leo tena kuomba. Hakikisha unabubujika sana mbele za Mungu, na utashangaa katika kumshukuru Mungu kuna mambo mengine anafanya. Na itakuwa ni siku moja tu ya shukrani. Kwa hiyo itumie vizuri sana, kwa sababu kesho tunaenda kuwa na maombi mengine hizi siku tatu, na ile siku ya tatu, siku ya sita tutatoa sadaka maalum Kwa ajili ya maombi haya ya siku 3 kwa ajili ya mwaka 2025. Wathesalonike wa kwanza 5:16 na 18 ninasoma. Anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Hii ni mistari sasa ya kusimamia. Zaburi 9:1 inasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Huo pia ni mstari wa kusimamia. Wakolosai 3:17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hiyo tumeambiwa, Biblia inatuambia tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo siku ya leo utaingia kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa miezi yote, taja mwezi mmoja baada ya mwingine, kuanzia Januari mpaka Disemba, kila ambacho amefanya kwako. Mshukuru kwa ajili ya ulinzi, mshukuru kwa ajili ya afya. Tena sio ulinzi wako tu, ulinzi wako, familia yako, ndugu zako, watoto wako. Mshukuru kwa ajili ya afya, afya ya kwako, afya ya ndugu zako, afya ya watoto wako. Mshukuru kwa ajili ya provision. Mungu amekupa chakula, Mungu amekupa mavazi, sio wewe tu, hata watoto wako. Mungu amekupa ada ya watoto wako, Mungu amekupa vitu mbalimbali. Amekupa hata bando, amekupa you can communicate, amekupa vitu mbalimbali, amekupa hata pesa, amekupa namna ya kupata pesa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya provision. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya amani, kibali, furaha na hivyo vitu vinavyofanana na hivyo. Mungu ametembea na wewe. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengine yote. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uhai uliokuwa nao mpaka leo. Kwa hiyo bubujika, yani bubujika, usiombe tu kawaida, yani bubujika, yani mwambie Mungu ninaelewa. God, I understand. I understand kwamba hata hapa nilipo sio kwa nguvu zangu wala sio uweza wala kwa sababu mimi ni smart sana. But I know it is you. Ninajua ni wewe Mungu. Niko hapa leo wala sikuombi kitu chochote, silalamiki kwa ajili ya kitu chochote, hata kama kuna vitu ambavyo nimeomba na sijapata. Niko hapa leo kusema asante. Niko hapa leo kusema ninashukuru. Niko hapa kusema I understand. Niko hapa kusema wewe ni Mungu wangu. Nipo hapa kusema wewe ndiye uliyefanya. Ninakushukuru kwa ajili ya yote ambayo umefanya kwenye maisha yangu kwa mwaka 2025. Amen. Lakini kama kuna jambo specifically uliliona Mungu akilifanya, yani umeliona na unalikumbuka kabisa kwamba mimi kwa kweli risasi ilinipita hapa tu. Mwambie Mungu ile siku mimi risasi ilinipita hapa. Mwambie, yani be specific. Mungu anapenda kabisa kuelewa kwamba ulielewa kwamba ni Mungu amekusaidia. Mungu, ile ajali imetokea, najua kabisa mimi nilikuwa naenda lakini nimepona. Mungu, lile pikipiki lilinipita hapa tu, yani lilikuwa linaenda na mimi. Mungu, mbona watoto wangu, yani gari alikuwa aende na hilo gari lakini hajaenda na hilo gari na hilo gari likapata ajali. Mungu, mimi mume wangu, Mungu wangu nilikuwa namuona kabisa anaenda kupata ajali, anaenda kufa. Mungu, mimi ile siku pale kazini, yani kama kuna jambo unaona kabisa specifically lilitokea kwenye maisha yako na ulimuona Mungu, litaje. Litaje kabisa, hata kama yako mengi yataje yote. Yote, na mengine unaweza kumwambia Roho Mtakatifu akukumbushe yote. Amen.
Amen.
Amina. Mtumishi, kama una jambo la kuongezea.
Hata kama una kitu, yani hata kama unaona pengine hujapona vizuri. Ya kuna mtu mwingine anaweza kusema sasa mimi namshukuru Mungu kwa lipi? Maisha yangu, yani na maisha gani ya kumshukuru Mungu? Kumshukuru Mungu haihusiani na situation. Yani haihusiani, yani hakuna kitu ambacho kinasababisha usimshukuru Mungu, hakipo. Yani kila kitu kwenye maisha yako kina sababu ya kumshukuru Mungu. Yani usiweke kitu kwamba mimi nimepita kwenye matatizo, nimefiwa, siwezi kumshukuru Mungu. Haipaswi kuwa hivyo. Yani Mungu tunamshukuru kwa nguvu zake za kuweza kutuweka mpaka hapa tulipo na kufanya vyote tunavyofanya, kwa sababu kila siku tunaambia miguu yako hiyo unayotembea, kwa wewe ambaye unatembea, haujajitengeneza wewe hiyo miguu, hujaiweka wewe mwenyewe hiyo miguu.
Yes.
Akili, yani huo ufahamu na akili ambayo Mungu amekupa, Sababu duniani hapa kuna watu wengine ufahamu na uelewa ni tofauti. Unakuta kuna mtu mwingine ni mtu mzima lakini bado uelewa wa kupambanua vitu hana. Lakini unakuta mtu mwingine ni mdogo tu lakini ana uelewa wa kupambanua mambo.
Yes.
Oh, Mungu amekupa ufahamu, amekupa uelewa, amekupa akili. Kama hujapata chakula haihusiani na kuacha kumshukuru Mungu. Mshukuru kwa ajili ya hiyo akili aliyokupa. Mshukuru kwa ajili ya huo ufahamu, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza vikatokea ukasema kumbe hata mimi na akili kwa kweli kwenye hili, hata mimi na darasa langu la pili na ufahamu na unauelewa. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu pia anafanya kwenye maisha yetu ambavyo wewe mwenyewe tu unaweza ukakaa kwenye position kuwaza kwamba yaani mimi hapa leo hii niko hapa. Nimefikaje fikaje, yani imekuwaje kuwaje from January to December. Yaani Januari imevukaje vukaje, kwa sababu Januari kuna watu walikufa. Januari kuna vitu vingi vilitokea, lakini wewe ulibaki. Februari hivyo hivyo, Machi hivyo hivyo. Usiseme Mungu hujanipa mtoto, Kwa hiyo mimi siwezi nikakushukuru. Haihusiani kabisa yani na kuacha kumshukuru Mungu kwa sababu umenyimwa mtoto. Yaani wewe kunyimwa mtoto havihusiani na kwamba Mungu hayupo kwenye maisha yako. Unajua mara nyingi huwa we consider ourselves, yani tunajiona kama yani we deserve, kama mtumishi alivyosema, yani kwa nini sasa nimeingia kwenye ndoa afu hujanipa mtoto, sasa una umungu gani yani? Yani sasa na muhimu gani wa kuishi? Umuhimu wa kuishi upo, yani kukosa mtoto wewe hakukufanya usiendelee kuishi, ni determine, yani ni akili yako tu. I mean, ni kile unachokiwaza tu, ni fikra zako tu ndio zinaweza kukufanya kukuona uonekane kwamba kupata mtoto na kukosa mtoto yani ni kitu fulani watu tunaki exaggerate, yani kwamba da hey, yani jamani mtu kuitwa mgumba. Ai! Yani mtu anakuita kabisa mgumba, yani ajui maumivu unayoyapitia. Yani mimi naonaga yani watu mnakuta saa nyingine mtu anaandika, yani mimi nimepita kwenye hiyo hali, nimepita. Ni wewe uliibeba. Uliamua kuibeba, lakini hiyo hali haina issue yoyote. Ukiamua kuiweka katika mazingira ya kawaida haina shida yoyote. Kwa sababu sio kila mtu yuko kwenye position fulani ambayo wewe unataka uwe. Sio kila mtu yuko kwenye sehemu fulani, yani sio kila mtu anayeingia kwenye ndoa atapata mtoto. It is, yani ni kawaida, sio kila mtu atakayeingia kwenye ndoa atapata mtoto. Na sio kila mtu ambaye ataingia kwenye ndoa ataishi maisha fulani. Ni ile tu tumejiandikiaga tu, yani kwamba ukishaingia kwenye ndoa uzae, ufanye hivi, vipatikane hivi, maisha yaende hivi, kwa hiyo vikienda tofauti unaona kama Mungu amekusahau. No, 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 no. Haiko hivyo. Haleluya. Kwa sababu ingekuwa hivyo watu ambao ni failures form 4 basingekuwa na maisha leo. Kuna watu wamefeli form 4 miaka mingi sana. Kuna watu wamefeli form 6 lakini leo wanatuongoza bungeni form 4 failures, wengine standard 7. Mimi niliajiriwa na darasa la 3, nafanya kazi nalipwa na mtu ameishia darasa la 3 ananilipa mimi na cheti changu cha chuo. Sasa mtu wa Mungu, yani hakuna namna ya kuanza kujipangia maisha haya yalitakiwa yaende hivi, mimi nilitakiwa niwe hapa, hichi kilitakiwa kiwe hivi, yani hivi vinatakiwa viende hivi, vikae hivi ndio nimshukuru Mungu. No, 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 no. Kwa staili yako hiyo hiyo ulivyo, kwa namna yako hapo ulivyo, Mungu anahitaji shukrani yako. Yaani Mungu anataka umshukuru kwanza, kwa sababu hata hapa sasa hivi tu umeweza kuamka na kuyasikia haya maneno ni kitu kikubwa ambacho watu wengi wanamisi hii neema. Kuna watu hawaelewi, yani kuna watu neema hii hawaipati. Mungu anazungumza na watu vitu vingi sana. Imagine tu Mungu amezungumza na sisi kuhusiana na roho za mauti. Wanaume kwenye taifa letu la Tanzania watakufa. Kutakuwa na roho ya mauti. Wangapi hawakutaka kuelewa hicho kitu? Wangapi? Lakini inawezekana wewe uko mahali hapa ulielewa hilo jambo ukasimama, Mungu akaponya. Wewe usifikiri mume wako kukaa kuwa yuko hai,
Mzima.
yuko mzima, ni kwamba tu alitakiwa awe mzima. No, inawezekana kwa kusimama kwako na kusikiliza kile kilichozungumzwa na kufuata yale Mungu aliyosema ukaamua. Na remember kwenye maombi ya wanaume tulikuwa tunaomba kuanzia masaa almost 3 hours, kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Tunaomba usiku saa 6 mpaka saa 9 kwa siku zote 7. Maana inawezekana kabisa Mungu alisimama kwa kuyaona yale maombi na akafanya kitu kwa wanaume au ambao mko nao sasa hivi, ndugu zako. Inawezekana ni mlevi, Ni mnywa pombe, anavuta bangi, lakini Mungu amemweka hai. Unaweza kama yani Mungu mimi umenipa huu mzigo. Sio mzigo. Kuna wengine hivi angepigwa angeshutiwa ungesema okay, hata hivyo alikuwa ni mvuta bangi tu. Hana msaada wowote, basi ngoja tuzike tu, hamna namna. Lakini kuna mtu juzi hapa alikuwa anazungumza, nikamwambia sasa hivi unalalamika kuhusu mume wako, baada ya kumsamehe na kushughulikia tabia yake, akifa sasa hivi, oh, mtumishi hamna. Na hamna kabisa, asife, asife. Sasa hutaki afe, alafu unalalamika kwamba vitu haviendi. Si nini? Si ni kama vile mtu hutaki sasa aendelee kuwepo hapo yani. Haleluya.
Amen.
Yes. Shukrani haiwekwi kwa sababu ya vitu fulani fulani, kwa sababu ya mambo fulani fulani. Yaani shukrani unapaswa kumshukuru Mungu sio kwa sababu ametenda au hajakutendea. Sio kwa sababu amefanya au hajakufanyia. Whether amefanya au hajafanya, yeye atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo anahitaji hiyo shukrani.
Yes.
Yaani kama anavyohitaji ibada na shukrani anahitaji. Umekuwa kuanzia huko mtoto mdogo mpaka sasa hivi ni mtu mzima unayejitambua, miaka 20, 25, 30, 40, 50, 60. Unaifikisha miaka 60, mtu wa Mungu. Umefanya kitu gani wewe cha kufanya ufikishe miaka 60? Umefanya kitu gani wewe cha kufanya ufikishe miaka yako 30? Yani ni kitu gani? Yani ni hayo mazoezi ya kukimbia asubuhi ndio yamekufanya wewe ufike miaka 30? Unataka kutuambia wanaofanya mazoezi hamna ambaye amewahi kufa kwa kufanya mazoezi kila siku asubuhi? Anafanya mazoezi, anakunywa, anajitahidi kwenda na afya, yani kama ni kutokula mavyakula ya ajabu ajabu, kutokula ma junk food, sijui ma KFC manini, hali anakula mboga mboga tu za ajabu ajabu, anakula vyakula vya ajabu ajabu, yani anaweka afya yake katika hali nzuri. Lakini leo hatuko nao.
Yes.
Wamekufa. Haleluya. Na wengine wamekufa sio kwa sababu wamekufa na kuuliwa sijui na bunduki, sijui bastola, sijui nini.
Amen.
Amekufa tu. Yaani amekufa tu ghafla, amekufa kwa magonjwa, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na take care afya yake. Ndio umuhimu wa kuelewa kwamba Mungu kama amekuweka hai mpaka muda huu, yaani una kila sababu ya kumshukuru.
Yes.
Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuendelea kuwa na miguu. Kuna watu walikuwa wamekaa na miguu yao mwaka wa kwanza, mwaka wa 20, mwaka wa 30, amefika mwaka wa 40 miguu ikakatwa. Amefika mwaka wa 50 miguu ikakatwa. Kafika 60 kaparalyze upande mmoja. Alikuwa mzima kabisa. Lakini kafika mwaka wa 45 kaparalyze. Sehemu fulani haifunction. Kuna mtu leo tunazungumza hapa, alikuwa anasoma vizuri kabisa, alikuwa anaenda zake shule vizuri, anafanya nani, anaenda zake chuo vizuri, ghafla kagongwa, hawezi kutembea, anatembea na wheelchair saizi. Alikuwa anatembea kama wewe, alikuwa mwili wake una function kama wewe, lakini sasa hizi as we are speaking anatembelea wheelchair. Lakini yote hayo haimaanishi hata yeye akose shukrani, kwa sababu hata yeye sasa hivi inawezekana angekuwa ameshapoteza uhai wake.
Yes, yes.
Lakini mpaka yuko kwenye wheelchair ni anatakiwa aweze kukubaliana ili aweze kuelewa Mungu ana kusudi gani katika yeye kuwa kwenye wheelchair. Mungu anataka nini kwenye maisha yake. Hallelujah.
Amen.
Yes. We're in 25 for the last months, tunaingia 2026. Januari mpaka hii Disemba. Kuna vitu vingi sana. Umepita kwenye depression na trauma nyingi sana. Lakini here you are. Hiyo sio unakuta kuna watu wana depression, alikuwa anataka kufa kabisa, kujiua. Lakini leo yuko hai. Yaani umenusurika mara ngapi unataka kujiua? Lakini kuna watu ambao wamejiua. Wameamua kunywa dawa ya nini? Kanywa sumu ya panya, huyo wamezika. Lakini wewe ulishika sumu ya panya, ukaitazama, ukaiangalia, akasema ngoja kwanza, ukaiweka pembeni, kaenda ukaitupa. Kesho yake tena umerudi unayo tena, ukaangalia, ukaenda ukaitupa. Inawezekana hata siku tatu kabisa unaiangalia, baadaye unashangaa kuna neno la Mungu unalisikia au neema fulani inakuja na kusaidia, unatoka kabisa kwenye mawazo ya kushika sumu ya panya.
Okay, twende mbele za Bwana tukaombe sasa. Twende tukaombe kwa ajili ya maombi haya ya shukrani. Kumbuka neno lake linavyosema tumshukuru kwa kila jambo, maana ndio mapenzi yake haya.
Na yote tunayofanya tufanye kama kwa Bwana na tukimshukuru Mungu Baba kwa kila jambo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Shata paragada basanda robo bobo bobo sheta barad.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunalishukuru na kulitukuza jina lako peke yako Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante hata kwa ajili ya kibali siku ya leo. Asante hata kwa ajili ya neno lako siku ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tuko hapa sisi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Rapoko shada baragada basa.
Tuko hapa siku ya leo, hatuombi jambo lingine lolote lile, bali tunakuja kwa ajili ya kukushukuru tu.
Rante kita barado bashede baladu zabragadaba.
Mioyo yetu imejaa shukrani Bwana, mioyo yetu imejaa shukrani Bwana, kwa ajili ya yote ambayo umeyafanya kwetu kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Eka paragado bashada bayandele sakataya. Mandoro koko koko shada barado zabragadaya.
Kuanzia mwezi wa kwanza, tangu ule mwezi wa kwanza ulipoanza mpaka hata ipi siku ya leo tuko Disemba, umekuwa pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunasema asante Bwana.
Rante kelegedo bashada baya. Raseketa badaya jada baragados. Mandoro koko koko shada baradoza.
Asante kwa ajili ya Januari yote, asante kwa ajili ya mwezi Januari yote, asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi mwezi Januari wote.
Lantele keke seketa bayada. Rakoko shata baragadoza bragadabaya.
Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante kwa ajili ya yote uliyoyafanya, kwa ajili ya ulinzi wako, kwa ajili ya provision, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya kila kitu ambacho umefanya mwezi Januari.
Sante kwa ajili ya Januari, mfalme wa amani. Sante kwa kuweza kutupitisha na kutuvusha Bwana. Ukorobo shandele sadabaya. Ushanda doba sakada baragadaya. Ripiki de bajagada basandele gaduya.
Baba, tuko hapa leo tunasema asante.
Yantele gaduza braduza ragada bashakata.
Tumekuja kusema asante, hatujaja kuomba chochote kile, lakini tumekuja kusema asante Bwana, asante Baba.
Ikitarada basanda ragado bashagaduza.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mwezi Februari, tumeona ukitupitisha kwa namna mbalimbali tu.
Ikaparada bashandoro basakaduya. Mandelia duza braduza lagada bashagadada.
Inawezekana kabisa kwamba vile vitu tulivyoviomba havijatokea, lakini Baba tunakushukuru, tunasema asante Bwana.
Ikitabaradu zarantele gada basakadaya.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunakushukuru Baba.
Rapakataya jagadaya rigado basakadaya. Mandelia duza braduza lagada basandele kataya.
Baba asante Baba, tunasema asante Baba, tunasema asante Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunakushukuru Bwana, tunasema asante Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pokea Bwana shukrani za mioyo yetu.
Rapapapapa shadaba. Rakoko shita barada bazagadaba. Mandele gado basata radabaya regaduza. Rakotorodo boshete gedeza ragada basakadia. Mandelia duza bragada bashandala gadaya.
Pokea shukrani za mioyo yetu Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa tatu.
Rante keligaduza brasandele kaduza bagadaya.
Huo mwezi wa tatu umekuwa pamoja nasi Bwana. Tumekuona ukitenda kwetu, tumekuona ukitulinda, tumekuona ukitupa provision, tumekuona Bwana mwezi wa tatu.
Ekitala dabaya jandele gaduza bradoya. Ranta kala gaduza brasanda ladabaya.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tuko hapa kusema asante Baba, tuko hapa kusema asante Baba.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakutukuza mfalme wa amani, tunakushukuru Bwana.
Asante kwa ajili ya yote uliyofanya, asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya furaha, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya provision, asante kwa ajili ya ulinzi huo mwezi wa tatu wote.
Sante kwa wema wako Jehova, sante kwa ukuu wako Bwana. Ikarada baba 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 shata baragado basanda lagada basaya rabagado basande legado zabrasakado ikaparada baya shandolo kokokosi ikita baragado bashanda lagado basakadis rante kata baba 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 baba
Tunakushukuru Bwana, umetupitisha. Asante Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya familia zetu Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya huo mwezi wa nne, hata kwa ajili ya mwezi wa nne tunakushukuru Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya yote uliyofanya mwezi wa nne, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa ajili ya kila sehemu uliyotupitisha Bwana. Baba tunakushukuru Baba, tunalitukuza na kulibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
ikaparagado bashata lagado zabragado zarasakadai mandoro bo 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 ikabaragado bashata baragadai.
Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba tunakushukuru, tunasema asante Bwana kwa ajili ya yote uliyofanya kwetu, kwa ajili ya mwezi wa nne umekuwa pamoja nasi Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru mfalme wa amani, tunasema asante Bwana, asante kwa wema wako Jehova, asante kwa ukuu wako Bwana.
Eka baraba yakashakatarabasi. Asante Bwana kwa kutupitisha, asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya yote uliyofanya.
Karada bashada bayaragadaba mandele sagaduza bragada bashakata
Tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa tano Baba, katika jina la Yesu. Hakika umekuwa pamoja nasi, hakika umekuwa pamoja nasi, umetembea nasi mwezi wa tano wote Baba.
ikaparagada bashandolo kokosi zantalagada bashandalagado basagada ikapara bo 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 rabogodaya lagada bashandalagaduz ranteke lagaduja bragada basakadoya ikaparaduja lagada basandoro bobo shagadia risikitaya braduja lagada basakadia mandele gaduza bragada bashandoro koko sakadoya ranteke gado basakadoya ikaparagada bashada baya laduz zantara bobo shada baya ragada Rikita baragado basandala dubasakadi.
Tuko hapa kusema asante, tuko hapa kusema tunakushukuru Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa tano Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa ajili ya yote uliyoyafanya, asante kwa ajili ya yote uliyotufanyia. Unasema asante Bwana kwa ajili ya huo mwezi wa sita. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mwezi wa sita, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, umekuwa pamoja nasi mwezi wa sita wote Baba. Tunakushukuru Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako Baba, tunakusifu peke yako. Asante kwa ajili ya mwezi wa sita, asante kwa ajili ya huo mwezi wa sita, asante kwa Ajili ya yote uliyoyafanya. Inawezekana mengine hata hatujui kama umefanya. Baba, tuko hapa kusema asante.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya mwezi wa 7. Baba, tunakushukuru.
Ikabarada bashandoro koko sagada.
Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa ajili ya afya. Asante kwa ajili ya familia zetu.
Jaligado zabragado basandala baba baba.
Asante kwa ajili ya provision. Asante kwa ajili ya kila ulichokifanya.
Mantelia duza bragado zalakada bashakada.
Yote tunayoyajua na tusiyoyajua. Kwa huo mwezi wa 7 tuko hapa kusema asante Baba.
Rikikishita badabaya.
Tuko hapa kusema asante Bwana. Tuko hapa kusema asante Bwana.
Rikikishando rogodo basakada.
Tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 8. Tunasema asante kwa ajili ya mwezi wa 8.
Ratikada baya lagado zabrasakado.
Baba, asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi.
Mandoro bobo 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 bobo.
Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi mwezi wa 8 wote.
Rantara baba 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 baba.
Umetulinda, umetulisha, umetupa provision, umetupa amani, umetupa afya na hata tumevuka, umetupa uhai kwa ajili ya mwezi wa 8.
Ikaparagado bashada baya lagado basagado. Mandelia duza bragada bashagado zabrasakatai.
Tunakushukuru Bwana. Tuko hapa kusema asante. Umesema tukushukuru kwa kila jambo, maana haya ndio mapenzi yako.
Ikaparada da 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 da. Shata baragada basanda lagado.
Tuko hapa Baba tunasema asante. Tuko hapa Baba tunasema asante.
Zandele gado zabagada bashakata.
Mioyo yetu imejaa shukrani katika jina la Yesu.
Rapoko shakada baragado ya zagadi.
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo anase. Tunaomba Baba kwa ajili ya mwezi wa 9.
Lantaraka pashadabada.
Tunaomba kwa ajili ya mwezi wa 9. Tuko hapa kutoa shukrani zetu kwa ajili ya mwezi wote wa 9, kwa namna ambavyo umetubeba, kwa namna ambavyo umetulinda, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anase.
Rakata baragada bashagadaba. Sitilegado basandala gadai. Rantoria duza brado jalagado basakata.
Katika jina la Yesu Kristo anase. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana.
Ikaparada da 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 bashada. Riko kushita baragada bada basandorobos.
Asante Baba kwa ajili ya mwezi wa 9. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya mwezi wa 9 wote. Asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa kutuvusha katika jina la Yesu.
Ikaparagada basandala gado bashagadus. Ikita baragada bashandala gadus.
Huo mwezi wa 10 wote tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mwezi wa 10.
Sandara baba baba baba.
Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa kututetea, asante kwa kutulinda, asante kwa ajili ya provision, asante kwa ajili ya kulinda ndugu zetu, asante Bwana kwa ajili ya afya, asante Bwana kwa ajili ya amani.
Ikaparagada bashataragadus. Rapokoshitele gaduza barada. Zantarada bayala gadai.
Tunakushukuru Bwana, umekuwa pamoja nasi mwezi wa 10 wote, umetuepusha na mambo mengi sana.
Ikatabarada bashandoro bobo sakada. Ikaliamandoro bobo sakaduza bagada.
Tuko hapa kusema asante Bwana, tuko hapa kusema asante Baba.
Jantala gada baba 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 baba.
Tunakurudishia wewe sifa, heshima, mamlaka na utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anaze.
Rantabala gada baya.
Katika jina la Yesu Kristo anaze, tunasema asante Bwana.
Shiligaduza blasandala gada bada.
Asante hata kwa ajili ya mwezi wa 11 wote.
Ikabaragada baya sandala gaduza.
Umekuwa pamoja nasi katika mwezi wa 11, umetubeba, umetushika mkono, umetulinda Baba, katika jina la Yesu tuko hapa kusema asante.
Lisikita baduza brasakatai. Rakapakakashatabada.
Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana.
Rapopopoposhita baragado basakada.
Tumemimina mioyo yetu ya shukrani kwako, tunasema asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo anaze, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anaze, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anaze.
Mando roko kushita baragado basandala gada. Ikaparagada bada bashataradaba.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 12 wote, huu mwezi wote wa 12 Baba tunasema asante.
Sharagada. Sharagada badaya.
Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya provision, asante kwa kututunza mwezi wote huu wa 12 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31.
Ratabaragado basakada. Mantaragado boshetele gada basakada.
Asante kwa ajili ya ulinzi wako Bwana.
Mandoro bobo bobo sheta baragado basakada.
Asante, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Tuna imani kabisa Mungu umetupitisha salama mwezi huu.
Lakata balagado bashataragadus.
Tunakushukuru Bwana mpaka ile siku ya mwisho wa mwezi utakuwa pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu.
Shata baragada basandara.
Tunapeleka shukrani zetu, tunaleta shukrani zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anaze.
Kiligada bayandoro bobo Rakakakakakashada.
Katika jina la Yesu Kristo anaze. Pokea Bwana shukrani zetu, pokea shukrani za mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo anaze.
Rapopopopopopo shatabada. Rakata baragado bashandalagada.
Tunasema asante Bwana, hata kwa ajili ya yale yote ambayo tulipanga yatokee kwa mwaka huu, lakini hayajatokea kama tulivyopanga.
Mandoro bobo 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 bobo. Ikaparada baya shata barada.
Tuko hapa kusema wewe ni Mungu, tuko hapa kusema tunashukuru, tuko hapa kusema tunaelewa, katika jina la Yesu Kristo anaze, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anaze.
Rantelia duza bragaduza la sakadai. Shita lagaduza brasandoro kokokosi.
Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante.
Ikaragadu bashada baba baba.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila kitu.
Rapokotaya jagadaya brasakada.
Tunasema asante, tunasema asante katika jina la Yesu.
Sandoro koko shanda baragadai.
Asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako peke yako Bwana.
Rantelia duza bragada bashakada basakadi.
Ni wewe peke yako Bwana.
Ikabaragadu basandoro bobo bobo bobo.
Pokea mioyo yao, pokea mioyo yao, mioyo yao ya shukrani katika jina la Yesu.
Randoro koko shata baragada basikitaya bragadu.
Pokea shukrani zao Bwana, pokea shukrani zao Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anaze.
Zanta baragada bada bashata lagada basa.
Tunakushukuru Baba, tunasema asante, tunasema asante Bwana.
Ikaparagada basanda lagado zabrasagadai.
Shekapatarabaz.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme wa amani kwa wema wako. Tunakushukuru Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Amina. Twende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya sadaka ya maombi ya shukrani siku ya leo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya muda huu na wakati huu.
Tunaomba kwa ajili ya sadaka hizi, sadaka hizi zikapate kibali mbele zako Mfalme wa amani. Sadaka hizi zikapate manukato mbele ya kiti chako cha enzi, zikaweke manukato mbele ya kiti chako cha enzi, na yale yote uliyokusudia Bwana kupitia sadaka hizi yakaonekane kwa kila mmoja, Mfalme wa amani. Baraka zote zilizoambatana na sadaka hizi Bwana zikaonekane kwa kila mmoja katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen.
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 Amen. Namba za sadaka ziko zinapita hapo kwenye skrini yako, lakini ni 0754440139. Hii ni M-Pesa na jina litakuja Anointed Room Ministry. Kuna namba ya Mixx by Yas 0655623588. Jina litakuja Beatrice Mdui. Kuna akaunti ya NMB 40 81 02 01 435 na jina litakuja Anointed Room Ministry. Lakini tuna akaunti ya CRDB 0152276104200. Jina litakuja Kole Karin Makunga. Na Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Shalom.
Amen.